Kea Kilambida hapo Kibaoni.
Manispaa ya Singida.
Ndio.
Vipi, mbona uko hapa?
Mi niko hapa kwa sababu na matatizo, ninaumwa. Nilipata ajali tarehe 27 mwezi wa 6. Nikawa nimehudumiwa, nimepelekwa Mandewa, nimetibiwa.
Ajali ya nini? Ulipata ajali ya ndege? Pata ajali ya
Hapana, ilikuwa ajali ya pikipiki natokea kazini. Matokeo yake nikawa nimefika hapo kwa Mlai, pikipiki ikawa imenigonga.
Aliyekugonga na pikipiki amekimbia? Huyo aliyekugonga na pikipiki ameondoka, amekimbia?
Aliyenigonga mimi nilikuwa sijitambui, nikajikuta niko hospitalini, alafu matokeo yake kesho asubuhi akawa amefika na yeye. Ndio kidogo akawa amewaeleza eleza pale, ndo akanihudumia hudumia tu hivyo, kwa sababu mimi sikuwa na mtu wa kunisaidia. Basi akanihudumia peleka hospitalini, kanirudisha nyumbani, yalikuwa yanahitajika akaa, maana nilikuwa bana taya, na taya ilikuwa inauma sana, na sikio lilikuwa limeharibika sana, na mguu ulivunjika mara mbili. Basi nikawa nimeenda Mandewa, wakawa wamenipiga x-ray na ultrasound, wakadai kwamba hii ni lina damu. Nikapewa vidonge vya kwenda kutibiwa. Nimetibiwa tibiwa, baada ya hapo ilipofikia kwa mwezi wa 7 hivi, yule kaka akabidi sasa kusema, dada, mimi mwenyewe inabidi ni maana pikipiki yangu ya kazi, ngoja nitoke nitafute tafute, nitakuwa nakuja kukuangalia. Ndo akawa ameondoka moja kwa moja, sijapata tena kumuona, hata simu nikipiga akawa hapokei, na mimi nikawa sina mtu wa kuniangalia. Basi ndo ikawa nimeenda kanisani, nikapelekwa kanisani na mama hapo jirani, nikaenda kanisani nikawaelezea, ndo akawa ananisaidia saidia, nikaenda tena kwenye ultrasound Mandewa. Kufika pale wakakata faili, matokeo yake nikaenda kupimwa tena ultrasound, nikaambiwa hii nilikuwa libaya, sasa hivi inaendelea vizuri, lakini hilo tatizo nasema moyo, kwa kweli moyo mimi ni unauma, siwezi kula ugali au wali, yaani mimi nakunywa tu chai au maji kidogo, maziwa kidogo, siwezi, ni kila tu chakula moyo unauma sana, unavuta upande huku, nashindwa. Ndio mpaka sasa hivi hiyo hali bado inanisumbua. Ndio nikaona sasa, nikaenda kaambia unatakiwa mama ulete hela, akaniandikia kwenye karatasi kwamba hela hizi zinatakiwa shilingi kadhaa, mguu wenyewe unatakiwa.
Shilingi ngapi hizo hela?
Kuna hapo waliandika kwamba, waliandika hapa kwenye karatasi kwamba inatakiwa jumla ya matibabu ni 55,000 pamoja na kunyoosha mguu ya 50, jumla 500,000. Sasa mimi nikawa sina hela, nikaona nitafanyaje na jumla 500,000.
Laki? Sawa, wala usifungue hivyo, hamna shida.
Sasa baada ya hapo nikasema sasa mimi sina chochote, nitafanyaje? Nikabidi kuambia kanisani kila siku wanakuja nyumbani, wanipa tu faraja. Kaambia sasa ndio hivyo, akasema sasa sisi wenyewe sisi hatuna chochote tulichokusaidia, ndio hivyo, labda waangalie sehemu nyingine. Ndio nikaona nije hapa kama ninaweza nikasaidiwa na wananchi nipate hiyo hela nikaweza kutibiwa kwa kweli, niweze hata kula, kwa sababu mimi na watoto wangu watatu ninao hapo, niko nao.
Wako wapi? Wana umri gani?
Huyo mmoja ni mkubwa kabisa, miaka 23, mwingine na miaka 16, na mwingine ndio hivyo. Hao wawili akili zao zimekuwa kama sio, wamejizira toka nimeumia mimi. Yaani mambo yao yamekuwa hata sio. Huyu ndo wa nyumbani ndo ananihudumia mimi, kazi hana, wako tu, maana tulishaachanaga na mume wangu siku nyingi. Yaani wamekuwa wenyewe, mradi ni wenyewe tu. Waokote machupa, kama huyu mdogo wa miaka 16 aokote machupa, aliamua mpaka shule akaacha kwa jinsi nilivyopata mimi ajali. Ndo anakuwa hivyo yuko yuko tu, kwa hiyo hamna chochote kwa kweli. Shida yangu nipate tu nitibiwe, yani nashindwa, nikilala ubavu wa huku inakuwa kama kuna kitu kina pumzi navuta, moyo unauma, nashindwa kula jamani.
Na hapo awali ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nilikuwa ni mlinzi kipindi cha nyuma, na hata hiyo pikipiki imenigonga nilikuwa natoka kazini. Nilikuwa nafanya kazi kampuni ya
Kampuni haija kuangalia chochote labda?
Hapana, kampuni ilinipa tu ile hela ambayo ilikuwa nimefanyia kazi mwezi huo ambayo nilikuwa nimegongwa, ndo akanipa, ndo ikawa imeingia kwenye matibabu na chakula. Hapa nilipo wenyewe inadaiwa kodi.
Kazi.
Kwa hiyo wewe sasa msaada wako unataka na kiasi cha shilingi ngapi sijui uweze kupata matibabu?
Mimi msaada wangu kama hivyo walivyoniambia ni kwamba X-ray tena ya huu mguu kwa sababu mguu umepinda, huu unauma. Alafu pia moyo unauma. Kwa hiyo kama hivyo walivyoniandikia kule matibabu hiyo 500,000, maana hapo bado sija hapo ni hiyo ni ya kwenda kuchekiwa tu. Bado hii ya kusema kwamba ni nauli labda. Maana kama nitasema ni maana nilikuwa na wazo kwamba kwa kila nikienda lazima nifungue faili, kila nikienda lazima nifungue faili. Naona nibadilishe na niende hata Makiungu ili nikaangaliwe ili tatizo langu la moyo na huu mguu kama utawezekana tena kunyooshwa, kama ni vipi, ili nipone tu nitoke tena niangalie watoto wangu, kwa sababu ninapozidi kukaa kodi ya nyumba inazidi kupanda.
Aha, sawa. Sasa sisi umetueleza na sisi tuliona, kwa hiyo sisi hapa labda tutoe tu fursa taja.
Namba yangu ni 0759 26 27 37.
Irudie. Irudie tena.
0759 26 27 37.
Hebu rudia tena.
0759 26 27 37.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Hawa Abdalla.
Ndio jina lako?
Ndio.
Haya, msikilizaji, 59 26.